Yes bana, katika boma la DSTV Maisha Magic Bongo na Ramatalea ebane, Mimi Mars maarufu kama Maria Mdee bana, katika series ya Jua Kali amecheza kama Maria, na tuliona kwamba uhusika wake the way ambavyo aliweza kuonyesha performance kubwa sana hususan katika swala zima la uigizaji. Tumemzoea kama msanii, lakini performance yake iliweza kuwakonga nyoyo baadhi ya mashabiki wa filamu za DSTV, na of course ni kitu ambacho kimefanya wengi kuweza kumisi kabla ya uhusika wake kuchukuliwa na Elizabeth Michael Lulu, na ikaweza kuzua utata mmoja mkubwa sehemu mbalimbali, na watu wengi pale Instagram hadi detective mbalimbali walizungumza kwamba Lamata aliweza kukosea baada ya kuweza kumtoa Mimi Mars katika uhusika wake, ikiwa kwamba aliweza kumweka mhusika mwingine ambaye hafanani na ile character, I mean husika ambao alikuwa anaucheza Maria. Na sababu ambayo alielezea Lamata ni kwamba alisema kwamba kukaa nje kwa kipindi kirefu kwa Maria, I mean Mimi Mars, ni sababu ambayo ilipelekea management na yeye kama producer kuweza kuamua kwamba kumtafuta mhusika mwingine ambaye nafasi hiyo ikaja ikachukuliwa na Elizabeth Michael Lulu, na watu wakaanza kuleta zile sintofahamu na kumlaumu zaidi producer ambaye ni Lamata na kumwambia kwamba Elizabeth Michael hakustahili kuchukua nafasi ya Maria, na huenda labda angeamua kutafuta namna nyingine ya kuitengeneza story kuweza kuishape kukaa katika mstari wake, iza angeweza kumuua Mimi Mars kwa kuweza kumtoa na kumbadilisha ili story iweze kupendeza, lakini yeye mhusika ambaye bado tunamuona katika macho yetu, na lakini alichofanya yeye ni kuweza kumtafuta mhusika mwingine. Stori nyingi za Ulaya watu wakasema kwamba uwaga wanawaua au wanawatafutia sababu na kuwatoa, lakini yeye Lamata amekosea na alichofanya yeye ni kumtafuta mhusika mwingine na kumweka, na ni kitu ambacho mashabiki wengi hususan kutoka pale Kenya, Uganda na hapa Tanzania ambao wanafuatilizia kwa ukaribu zaidi filamu hii ya Jua Kali wameweza kutofurahishwa na kitendo hichi. Sasa katika habari ambazo sasa hivi tunazo ni kwamba Mimi Mars naye pia ameweza kuja live baada ya Elizabeth Michael kipindi fulani hivi aliweza kuzungumza kwamba yeye ni mwigizaji nguli Tanzania, ameigiza kitambo na kina Kanumba way back tangu akiwa na umri wa miaka 14 mpaka leo. Amesema kwamba yeye ni mwigizaji bora zaidi na ameweza kusema kwamba wale ambao walikuwa wanalaumu uwepo wake katika series ya Jua Kali ni kwamba yeye ni mwigizaji bora na ana deserve kuchukua nafasi hiyo. Na pia hawa Bongo Trending walizungumzia swala hili na kusema kwamba Ramatalea alikosea kwa sababu Mimi Mars ana uigizaji wake na Lulu pia ana uigizaji wake. So design kama Lamata ameweza kuiharibu hivi story ya Jua Kali na inaanza kupoteza mvuto wake. Sasa Mimi Mars amerudi na sasa hivi ameelezea kwamba nia yake ambayo anahitaji kuweza kurudi katika series ya Jua Kali ambayo inarushwa na DSTV, na akasema kwamba hivi yeye na Lulu mambo yao ni safi na hawana ugomvi kwa sababu anamheshimu kama dada yake na mwigizaji mwenzake na msanii mwenzake katika industry ya tasnia mbalimbali za hapa Tanzania. So Mimi Mars ameonyesha kwamba ile nia yake ya kurudi tena katika series ya Jua Kali, na mashabiki wengi wamesema kwamba watampokea kwa sababu wamemmisi sana. Na Lamata aliweza kumpa mara ya kwanza mkono kwa ili Mimi Mars, lakini sasa hivi amesema kwamba huenda akamrudisha kwa sababu Jua Kali inakwenda katika msimu wa mwisho kabisa, na mashabiki wamesema kwamba hivi akimrudisha atamrudisha katika nafasi gani? Huenda labda pale mwanzo alikosea kwa sababu swali itakuwa imechanganywa. Tumeona baadhi ya wahusika wengi wakiwa wanatoka kama vile Lama Jones na baadhi ya wahusika wengine, lakini mara nyingi huwa kama story inachanganya hivyo watu. So toa maoni yako hapo chini kisha niambie, na pia usisahau kusubscribe hapa Steps Media kwa habari zaidi. Bye bye.